Visa vya binadamu kuwala binadamu wenzao na hata kunywa damu yao vimekithiri mno. Washukiwa wakikiri kuhusika katika visa hivyo, baadhi wakitoweka wasipatikane, ilhali wengine wakifungwa. Mary Kilobi alizungumza na Dkt. Frank Njenga ambaye ni mwanasaikolojia kuweza kubaini nini hasa humsababisha mtu kuwa na kiu cha damu au hata kutamani kula nyama ya binadamu mwenziwe.
Kama ya mayai, venye tu unaweza kula mayai ya Kuna chumvi. Kuna kachumvi kidogo.
Ni matamshi ya Geoffrey Matheri almaarufu Fongo, aliyekiri kula nyama ya binadamu na pia kunywa damu. Uchunguzi wa kiakili ulionyesha kuwa Matheri hakuwa na matatizo ya kiakili na kuzua mjadala wa nini hasa humfanya awe na msukumo wa kutenda uovu huo.
Sikuwa najijua, ni ile nguvu nilikuwa nayo. Sasa ni venye tu unaweza ua kitu kidogo na useme hiyo kitu ni kidogo sana, mi naachana nayo. Sasa mimi ndio sasa nilipelekea pasta. Sasa kwa pasta huko ndio nilikuwa naenda kumpelekea damu, si kwake nyumbani, huko kanisani kitu saa 1. Nachukua kisu, nachinja. Damu inamwagika kwa sufuria, ingine yenye inamwagika huku nakata, hiyo inatoka, hiyo naikunywa, hiyo ni yangu ya kukunywa. Lakini sana sana sikuwa nakunywa hivyo kama kukula. Kukula ndio nilikuwa nakulaga watu sana. Ikifika hapa achana nayo. Nakuta anakuja sasa kwa mwili na mtoboa mpaka mara, nakula mpaka ile roho yake.
Baadhi ya waathiriwa wa Matheri wanaelezea mateso waliopitia.
Alikuwa anamuuma, anamuuma kabisa, unaona ametoa nyama. Then anakuja ananidunga na kisu, so akinidunga damu inaruka. Then anaweka kwa kikombe. Kulikuwa na kikombe ya yellow ya mabati, anaweka, so hapo pakikauka anadunga pengine. So anauma ule msichana, anakula, then anakunywa hii damu. It's like vile mtu anaweza kula maybe tuseme mkate na chai. Anitoa damu na syringe. Akitoa anaweka kwa chupa, akaweka kwa chupa ya soda like chupa tatu. Then usiku kabisa anatoka nazo anaenda.
Taarifa zake Philip Onyancha ziligonga vichwa vya habari mwaka 2010. Philip alikiri kuwaua watu takriban 19, hasa wanawake na watoto. Philip aliwaelekeza maafisa wa polisi katika maeneo alikotupa miili ya waliouawa. Lakini mbona Philip akajihusisha katika uovu huu?
I don't know. Just I was introduced into that thing. I didn't know what I was getting into.
Nilipata kuzungumza na mwanasaikolojia Dr. Frank Njenga na akanieleza vyanzo vya baadhi ya vitendo hivi.
Kwa kawaida hiyo kweli hutokana na magonjwa ya kiakili. Kwa hivyo hatua ya kwanza ambayo mimi ningependekeza kama kuna mambo ya namna hiyo ni huyu mtu ama hawa watu wapelekwe wafanywe uchunguzi na daktari ambaye ana uzoefu wa kazi ya kisaikolojia, ndio hasa kabisa aseme kwamba huyu mtu kwa kweli ana ugonjwa wa kiakili, si mtu mbaya, ni mtu ambaye kwa kweli ameshikwa na ugonjwa wa kiakili ambao huo ugonjwa ndio naipa ile nafsi yake tamaa na hamu ya kunywa damu ama kula nyama ya binadamu. Maumini ama wale tunaamini devil worship. Na kwa kweli hiyo siyo desturi ama mila ya wale ambao kwa kweli hasa wanafuata mafunzo ya Kiyesu.
Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.
Naam, bila shaka ni taarifa ambayo inatia uoga na kuogofya. Ndio maana niko na mshauri hapa Dan Mugera. Karibu katika studio zetu za KTN leo weekend.
Sure.
Na moja kwa moja singetaka kurudi nyuma maana mengi yameshazungumzwa.
Mhm.
Sisi kama jamii, wewe kama mzazi kwa nyumbani, unaweza ukaona ishara fulani za kuonyesha kwamba mtoto wako anaegemea tabia ama mienendo ambayo haieleweki, ikiwemo kula watu.
Mhm. Kabisa. Kulingana na utafiti wa kisaikolojia inaonyesha kwamba tabia hizi huanza toka mtoto akiwa mdogo. Saa zingine ana tabia za kutesa vitu, kutesa wenzake.
Naam.
Pengine anaweza piga wenzake vibaya sana, ama kuwaingiza kwenye choo na kuwafungia, ama unapata Piga na kutesa mnyama.
Naam. Naam.
Unasikia mtoto ameua paka, mara ameua mbwa, mnashindwa mtoto.
Mhm. Naam.
Sasa anapo itimu kutoka kwa wanyama, sasa anajaribu, akili yake sasa inaanza kuwa na tamaa.
Naam.
Je, nitafanya nini kwa mwanadamu kusudi nifike katika hicho kiwango chengine?
Mhm. Mhm.
Na pia vile vile wanasema, utafiti unaonyesha kwamba hawa psychopaths ambao tunaita psychopaths kwa lugha ya kisaikolojia ama sociopaths ni watu ambao wana shida ya ambao tunaita antisocial personality disorder.
Naam. Naam.
Utafiti uliofanywa na shirika la kisaikiatric la Marekani linaonyesha hawa watu si wenda azimu, ni wanadamu wa kawaida, kama vile ulivyoona Matheri alipimwa kabisa medical test, lakini akaonekana kwamba yeye si mwendazimu.
Sio ndo wazimu. Naam. Mhm.
Lakini kuna tamaa fulani katika akili yao, kuna vitu vinne ambavyo vinachukua mamlaka sana.
Vitu hivyo ni vipi?
Moja ni upuuzaji wa sheria na maadili ya kijamii.
Mhm. Naam.
Jambo lingine ni upuuzaji wa haki za binadamu mwingine.
Naam.
Jambo lingine linalojitokeza pia ni watu ambao hawahukumiki, wana moyo baridi sana.
Aha.
Hata akidunga mtu kisu, akimla nyama, akiua tena na uwe mwingine kabisa, hasikii uchungu kabisa.
Hasikii, hana ule utu wa utu, kusikia uchungu ama kusikitika. Naam. Mhm.
Alafu jambo lingine ni watu ambao sasa wanatumia nguvu na vita.
Mhm.
Lakini
Lakini je, kwa mfano mwingine anasema, kwa mfano nilikuwa nikisoma soma kidogo katika utafiti, je, nikianguka pengine na kuumiza kichwa changu naweza nikabadilisha mienendo yangu, au kama wazazi wangu walinitesa sana nilipokuwa mdogo, je, naweza ikaniathiri kimawazo na naanza kuwa mtu mwenye tabia kama hizo?
Kabisa. Utafiti unaonyesha kabisa kwa uhakika kwamba wengine ni wale ambao, nikitumia neno kwa kulitoa, bullied.
Mm. Naam.
Walibuliwa sana, waliteswa sana, ama walipokuwa barobaro pengine shuleni wakateswa sana, ama wakatengwa, rejection.
Mhm. Naam.
So hiyo ikawafanya waanze kuwa na uchungu sana na kuona wanadamu wote hawana maana.
Naam.
Sasa vile vile wanaanza kuwa na haya mawazo na mafikira wanaweka ndani yao na tamaa sasa ya kutaka kufanya jambo, kwanza kwa ile hasira, pili sasa zingine ni msisimuko.
Naam. Mhm. Mhm.
Akiua mtu anasisimuka. Alafu jambo lingine pia anafikia katika kiwango ambao anataka sifa.
Aha.
Kwa sababu akiua mtu kama Matheri msingemjua, Onyancha mngemjuaje kama alikuwa ashaua?
Sifa. Naam. Je, wanaweza kubadilisha tabia zao? Wanaweza kubadilishwa?
Kulingana na wanasaikolojia, inawezekana kuwabadilisha tabia zao, ijapokuwa kuna ugumu mkubwa sana, kwa sababu wengi wa wanasaikolojia pia wanaogopa kudeal na watu kama hawa, maana anaweza kukubadilikia
Mm. Naam. Aha. Akufanya wewe kitoweo.
akakufanya wewe kitoweo.
Naam.
Lakini kuna mbinu tofauti tofauti kama ile tunaita cognitive behavior therapy, ambayo ni ya kumbadilisha mtu mawazo yake na mafikira yake kusudi tabia yake iweze kubadilika.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Alafu pia kuna psychotherapy ambayo ni kujaribu kufuatilia mizizi ya hii tabia ilianzia wapi.
Naam. Naam. Wapi na kurekebisha kuanzia kwenye shina.
Ikishindikana hiyo, mtu kuna madawa kama antidepressant, kama pengine mtu ana suffer depression anaweza kupata ama lithium, lakini pia ikishindikana mtu anaweza kwenda kwa ile tunaita ACT, electroconversion treatment.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam, kumalizia malizia maana bado umenipa kisogo. Kuna baadhi ambao wamefungwa wataachiliwa miaka ijayo. Je, jamii tuwapokee vipi?
Kitu ninachotaka kujua ni kwamba je, wamepitia katika hali gani ya kuwabadilisha?
Naam.
Manake pia utafiti unaonyesha hawa watu ni wajanja sana.
Aha.
Anapokwenda kwa daktari ama kwa mwanasaikolojia mshauri, anaweza kujifanya kama ambaye amerekebika, lakini bado kuna vitu ndani yake ambavyo vinaweza kumfanya hivyo.
Amerekebika. Mhm. Naam.
Lakini mbali na yote, naamini ya kwamba watu kama hao pia nafikiri Mwenyezi Mungu anaweza kuwabadilisha, na ikiwa sisi tutakuwa na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuwabadilisha, basi tunaweza kuwakubali tena katika jamii.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Lakini ikiwa tunafuatilia kwa ukaribu, tukiangalia, je, tabia kweli zimebadilika ama bado ziko pale pale.
Badilika au naam. Naam, Dan, shukran sana kwa ushauri wako. Mtazamaji, kwa tunazungumza na Dan Mugera kuhusu masuala ya tabia ya watu kula watu.
Asante sana.
Kitu gani kinawapatia msukumo na je, wanaweza kubadilika? Na natumai umeweza kujifunza mawili matatu kutokana na swala hilo.